Daktari Esther Muoria ametoa onyo kali kwa taasisi za kiufundi za TVET kuhusu ubora wa mafunzo, akisisitiza kwamba vyeti vinaweza kufutwa ikiwa wahitimu hawana ujuzi wa kutosha unaohitajika. Akizungumza katika taasisi ya ufundi ya Mawego National Polytechnic, kaunti ya Homa Bay, Daktari Muoria amethibitisha dhamira ya serikali ya kuhakikisha viwango vya juu vya mafunzo, huku akisisitiza kuwa taasisi za mafunzo hazipaswi kutilia kipaumbele sherehe za mahafali badala ya mfumo wa kujifunza unaozingatia ujuzi, yani competency based learning. Daktari Muoria aidha amewahimiza vijana kukumbatia fursa zinazopatikana kupitia mpango wa kazi majuu unaotoa nafasi za ajira nje ya nchi. Wakati huo huo, mkuu wa Mawego National Polytechnic Daktari John Abuto amepongeza warsha mpya ufugaji wa samaki na uvuvi yenye thamani ya shilingi milioni 40 inayopania kuimarisha ushirikiano na jamii ya kuendeleza mbinu za kisasa za uvuvi.
If these people are training hivi hivi tu ndio watu wa graduate waende nyumbani. We recall those certificates. We do not want to stay in the business of just training young people to, and then we come here, we put on gowns and koffias and graduate them, and they are going nowhere.
Our community fishing has been done as very conventionally, but with this facility around, we want the community to see fishing as another career. But most of us are seeing it as just something to do for peasantry. But we want people to develop, because you see most of the fishing in our country, you find that in our community, it is the men that are going to the lake to bring fish. But we want it to be seen as a career that anybody can be able to do.
Maafisa wa polisi katika kijiji